Hatua rahisi za kuondoa mawazo. Amua kwamba furaha yako ni wajibu wako wewe mwenyewe. Moja ya kosa ambalo watu wanalifanya ni kuruhusu furaha yao ishikiliwe na mtu mwingine. Kuna watu ambao furaha yao imeshikiliwa na mabosi wao, wapenzi wao. Wengine zimeshikiliwa na wazazi. Wengine ni marafiki. Matokeo yake ni kwamba yule aliyeishikilia furaha yao akifanya tu kitu kidogo kinachowakwaza, wanapoteza kabisa furaha yao yote, na hatimaye wanaanza kuishi maisha ya msongo wa mawazo. Moja ya uamuzi wa muhimu unaopaswa kuufanya kwenye maisha yako ni kuamua kwamba furaha yako ni wajibu wako mwenyewe. Usiruhusu mtu mwingine akuamulie kufurahi au kufadhaika. Kumbuka wewe ni mmiliki na mkurugenzi mkuu wa maisha yako. Saikolojia inasema 90% ya mambo yanayotokea kwenye maisha yako ni matokeo ya jinsi unavyoitikia pale mambo yanapokujia kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiamua vyema utapata matokeo chanya. Usiruhusu mtu yeyote yule ashikilie ufunguo wa furaha yako.